Subscribe ili upate habari kutoka Rick Media kama mimi.
Moja kati ya vitu ambavyo vimetrendi sana kwenye msiba wa MASOGANGE ni swala zima la ALIKIBA kuweza kupeana mikono na hasimu wake mkubwa Diamond Platnumz all the way from WCB. Baada ya tukio hilo watu wengi wameweza kuwa na komenti zao, wengine wakipongeza kwa kile ambacho kilitokea, lakini pia kwa upande mwingine watu hawakuweza kufurahishwa kwa hatua ya ALIKIBA kuweza kumpa kiganja Diamond Platnumz, yani aliweza kugeuza mkono na kutompa kama vile ambavyo kawaida yetu sisi mtu anapokupa mkono basi neno anyoosha kiganja, lakini kwa ALIKIBA ilikuwa ni tofauti, alimpa Diamond mkono kwa nyuma ya kiganja. So imeleta tofauti sana na kuleta maoni tofauti kwa wadau mbalimbali wa muziki na wasanaa kwa ujumla, ambao wanasema kwamba design kama vile ALIKIBA bado ana kinyongo na Diamond Platnumz. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimekuja tena kujitokeza ni comment ya Harmonize baada ya shabiki wake kuweza kumwambia kwamba kwa nini Harmonize hakuweza kumsalimia ALIKIBA, japokuwa tunaona kabisa Diamond Platnumz aliweza kufanya hivyo na Harmonize aliweza kukaa karibu na ALIKIBA siku hiyo ya msiba, lakini kwa upande wa Diamond alikaa mbali na ALIKIBA, lakini still aliweza kumpa mkono ALIKIBA kwa nia ya kuonesha amani kati yao. Na mmoja kati ya mashabiki aliweza kuuliza hivyo, Harmonize aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kucomment kwa shabiki huyo na kuandika maneno haya: sasa kakaangu, kama Simba na usimba wake wote kamsalimia kamgeuzia kiganja, ningejipeleka mimi siangenipa kisigino cha mguu pale? Hebu acheni kunichonganisha na King wa Bongo bana. Hiyo ndo comment ya Harmonize baada ya shabiki kuweza kumuuliza kwa nini hakuweza kumsalimia ALIKIBA though aliweza kukaa naye karibu. So design kama Harmonize ameweza kujibu kwa mfumo huo kwamba je, kama Diamond tu ameweza kupewa kiganja kwa nyuma, je sembuse yeye angeweza kupewa hadi kisigino? Lakini pia kauli hii Harmonize inaonekana kama vile ni kejeli kwa ALIKIBA, ni kama Harmonize anamkejeli ALIKIBA kwa kitendo alichokifanya, na watu wengi wameweza kumponda na kusema kwamba design kwamba dogo anavimba sana kuliko hata Diamond mwenyewe ambaye ni hasimu mkubwa wa ALIKIBA. Kama unakumbuka pia kuna siku Harmonize aliweza kurekodi video akiwa anamponda ALIKIBA, lakini pia kuna siku pia Harmonize aliweza kusema kwamba hapa juzi hapa baada ya kutoa video yake ya wimbo wa Kwangwaru ambayo ilishika trend namba 1 kwa muda mrefu zaidi ya wiki mbili, na kuweza kusema kwamba ulitegemea kitu gani kiweze kutrend. Kwa siku hiyo ni ndoa ya ALIKIBA ndio ilikuwa inazungumziwa sana, so watu wakasema kwamba design kama vile ni kejeli kwa ALIKIBA. So kuna mfululizo wa matukio ambayo Harmonize anayafanya kwa ALIKIBA, ambapo wadau wa muziki mbalimbali wanasema kwamba sio poa kwa Harmonize kufanya hivyo, kwa maana yeye ni msanii mdogo sana na ajaribu kuangalia namna ambavyo anaweza kukuza muziki wake na sio kuingilia bifu kati ya bosi wake na ALIKIBA.
Subscribe ili upate habari kutoka Rick Media kama mimi.